Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Habari zilizotufikia ni kwamba mfanyabiashara mwingine Kigogo jijini Dar es Salaam ametekwa na watu wasiojulikana na haifahamiki mpaka sasa mfanyabiashara huyo yuko wapi au kapelekwa wapi. Matukio ya utekwaji wa watu yamekuwa yanashangaza sana, kwani kama tunakumbuka hapo nyuma kidogo lilitokea pia tukio la kushangaza la kutekwa kwa mfanyabiashara mkubwa Mohamed Dewji na likawa gumzo sana. Na hivi sasa linadaiwa kutokea tukio lingine tena la kustaajabisha la kutekwa kwa mfanyabiashara mwingine Kigogo jijini Dar es Salaam. Mtandao wa Global umeandika kuwa inadaiwa kigogo kampuni moja ya mafuta ya jijini Dar es Salaam, Dawson Buberwa Ishengoma, anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana tangu Juni 20 mwaka jana, ambapo familia yake imemsaka kila kona bila mafanikio. Ishengoma ambaye pia ni mfanyabiashara mwenye utajiri alidaiwa kutekwa ghafla alipokuwa akirejea nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Majirani wanena. Wakizungumza na Risasi Jumamosi kwa sharti la kutotajwa majina yao, walisema mazingira ya tukio la Ishengoma yanaonyesha alitekwa, kwani ingekuwa amepata tatizo la kibinadamu basi taarifa zingewafikia polisi ama hospitali. Mazingira yalikuwa ghafla sana. Mtu anawasiliana na mwanae, anamweleza kuwa anarudi nyumbani hapa Masaki kula, halafu ghafla tu hafiki na simu hazipatikani. Unafikiri ni nini kitakuwa kimetokea? Alihoji jirani mmoja. Jirani mwingine alisema Ishengoma sio mtu mdogo kwamba hajulikani hivyo. Hata kama ingekuwa amepata ajali angeweza kutambulika kwa urahisi na taarifa zingefika kwa mkewe, ndugu au majirani. Mazingira yanaonyesha kabisa alitekwa, maana muda huo huo alitoka kuwasiliana na mwanae David kwamba anarudi nyumbani kula, halafu ghafla tu simu zikawa hazipatikani tena, simu zaidi ya moja, alisema jirani huyo. Mwanae asimulia. Akizungumza na mwandishi wetu, mtoto wa mfanyabiashara huyo alijitambulisha kwa jina la David Dawson mwenye miaka 26. Alisema yeye, mama yake na watoto wenzake sita walikuwa wakiishi Masaki jijini Dar es Salaam katika nyumba ya kampuni hiyo ya mafuta, lakini baada ya tukio hilo walihama na sasa wanaishi katika nyumba tofauti. Akizungumzia siku baba yake alipotoweka, alisema ilikuwa ni Juni 20 mwaka jana, ambapo baba yake alimpigia simu na kumwambia kuwa anakwenda nyumbani Masaki kwa ajili ya chakula cha mchana. Baada ya kuniambia hivyo, nilichukulia kawaida kwa kuwa baba yetu alikuwa na kawaida kurudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana kila siku. Cha kushangaza, niliporudi nyumbani, mama yangu Stella Ishengoma naye aliniuliza kuhusu baba ambaye kawaida yake hurudi nyumbani mchana kwa ajili ya chakula, lakini siku hiyo alishangaa kutokumuona, alisema mtoto huyu. Alisema baba yake aliyekuwa akifanya kazi na pia kuwa mwanahisa katika kampuni hiyo ya mafuta hakuwahi kupata vitisho vyovyote kabla ya tukio hilo na hajawahi kusikia mzazi wao huyo labda ana ugomvi wowote. Hivyo tukio hilo limekuwa ghafla na hawaelewi hasa ni nini kimemkuta baba yao. Akizidi kusimulia siku ya tukio, David alisema mama yake alijaribu kumtafuta kwa njia ya simu, lakini simu zake zote zikawa hazipatikani. Kufuatia hali hiyo, ilipofika majira ya usiku, wasiwasi ulizidi kuongezeka. Tulikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Oyster Bay, ambapo tuliojiwa na kuambia twende ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kesho yake nilidamkia ofisi ya kanda maalum na kukutana na mkuu wa ofisi hiyo RCO Camillus Wambura, ambaye nilimuelezea mkasa wa baba yetu kupotea, ambapo naye alinipa ofisa mwingine anichukue maelezo, ambapo yalichukuliwa katika jalada lenye namba DSM/CID/PE84/2018. Baada ya maelezo hayo, tuliambiwa tukae, baba yetu atasakwa popote alipo. Lakini tukaona kimya kinazidi na siku zinazidi kupita, baba yetu hatumuoni hadi tunavyoongea na wewe, alisema mtoto huyo wa Ishengoma. Apokea vitisho. David alisema wakiwa kwenye harakati za kumsaka baba yao katika kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Hivi karibuni alianza kupokea simu za vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana wakimtaka kuacha kufuatilia swala hilo. Alizionyesha namba hizo za simu zinazomtishia. Alisema mbali na yeye kupata vitisho hivyo, familia nzima ilianza kuishi kwa wasiwasi, ambapo wao kama watoto walitawanyika na kila mmoja kuishi kivyake katika nyumba nyingine za baba yao, huku mama yao akiamua kwenda kuishi jijini Mwanza kwa kuhofia usalama wake.
Sisi tulikuwa watoto 7 pamoja na mama yetu, tukaamua kuhama pale Masaki ambapo mama alikwenda kuishi Mwanza, huku sisi tukihamia kwenye nyumba nyingine za baba hapa hapa Dar es Salaam. Tunahofia usalama wetu na hivyo tunaishi kwa kujificha ficha, maana vitisho vimekuwa vingi kutoka kwa watu hao ambao wanatutaka tuache kufuatilia swala hili la baba yetu, alisema. Watangaza dau nono. Kijana huyo wa pili kuzaliwa katika familia ya Ishengoma alisema kama familia wamekubaliana kutoa dau la shilingi milioni 400 kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa baba yao. Kufuatia sakata hilo, mwanahabari wetu alimtafuta kamanda Wambura juzi kwa njia ya simu azungumzie sakata hilo, ambapo alipopatikana na kutajiwa sakata la kupotea kwa tajiri huyo, aliomba atajiwe jina lake vizuri, na baada ya kutajiwa alisema hawezi kulizungumzia sakata hilo na kumtaka mwandishi wetu amtafute kamanda anayehusika. Baada ya majibu ya kamanda huyo, mwandishi wetu alimtafuta kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi ACP Muliro Jumanne Muliro, ambaye simu yake ilipokelewa na msaidizi wake aliyesema kamanda huyo yuko kwenye kikao cha makamanda wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Simu hiyo ilipopigwa baadaye kujua kama kikao hicho kimemalizika, iliita bila kupokelewa kila alipopigiwa. Kuhusu utajiri, akizungumzia zaidi, David alisema baba yake anamiliki magari 4, Prado 2, Range Rover na Mazda RX-8, ghorofa moja lililopo Mnazi Mmoja na nyumba kubwa iliyopo Goba jijini Dar es Salaam, pamoja na mali nyingine ndogo ndogo. Mtazamaji wa Limo Media, hii ni taarifa iliyotufikia inayodaiwa kutekwa kwa tajiri huyo, ambapo mpaka sasa taarifa za kupotea kwake zimekwishafika kwenye jeshi la polisi. Hivyo tunaamini jeshi la polisi litashughulikia swala hili vizuri. Una lipi la kusema? Niachie comment yako na mimi nitaisoma. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess Kiulisa Frantine kutoka hapa Limo Media. Asante.